Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo nenda kupeleka pale 254 nchini Kenya na unakutana na mwanadada anaenda kwa jina la Tanasha ambaye ameonekana kuwa gumzo sana katika familia ya WCB, lakini pia kwa mama Dangote. Mama huyu ni mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye tunaona yeye ndiye anayeamua ni nani ambaye atakuwa mke kwa Diamond. Sasa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu kitu ambacho kimeweza kuhappen. Ni kwamba kwa kipindi cha alivyokuja Zari mwanzoni mwa mwaka huu, kama miezi miwili iliyopita, ni kwamba tuliona Zari alikuwa amenenepa mno na mpaka familia ikamshangaa kwamba he, inakuwaje, mbona umenenepa sana? Shida ni nini? Akaanza kusingizia kwamba kulikuwa na lockdown na ndio maana akashindwa kwenda gym na vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba sio hivyo, ni kwamba gym anayo ndani na kila kitu anafanya nyumbani, hakuna cha kwenda gym wala wapi. Kwa hiyo hivyo ni visingizio vya hapa na pale ambavyo mama Dangote alijua kabisa kwamba hapa hamna chochote, huyu ni muongo. Lakini sasa baada ya kunenepa vile na kurudi kule South Africa, watu wakashindwa kuelewa kwamba mbona Zari amekuja, kwamba amekuja mnene na akifika kule mbona kama anapungua. Sasa story nilizopata chini ya kapeti ni kwamba anaumizwa sana na penzi la Diamond na analimisi sana, kwa sababu kitu ambacho kinamuuma sana rohoni ni kuona kwamba kuna mwanamke mwingine ambaye anaishi maisha yake ambayo kiukweli zamani alikuwa ana relax na enjoy, kwa sababu alikuwa anaona kabisa dunia ndiyo tayari ashaimaliza, lakini kumbe bwana kuna mbadala, na wanakuambia siku zote kila kitu kina mbadala wake. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Zari anaanza kukonda taratibu na kurudia ule mwili wake wa zamani kwa sababu ya Tanasha Donna Oketch. Ni mtu ambaye anamnyima usingizi, ni mtu ambaye anampa stress ambazo kila siku anashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya kwa ajili ya kuweza kumpindua Tanasha kwa Diamond. Na hii inaonekana wazi kabisa, ni sababu ya wazi kabisa ambayo hauhitaji hata kwenda darasani kufahamu kwa nini Zari anakonda kipindi hiki bila sababu yoyote ile. Na tunaona sasa hivi yupo na jamaa yake nende kwa jina la Dark Stallion. Sasa haifahamiki kwamba Zari, je, hizi picha alizopiga sasa hivi yupo na Dark Stallion au ni za muda kidogo, kwa sababu Zari ni mwanadada anayetumia akili nyingi sana, na huwezi kuamini ni kwamba anaweza akafanya drama ambayo haujawahi kuiona hata siku moja, na drama hiyo ukiingia mkenge ni kwamba inawezekana akawa amekupoteza kabisa. Lakini sasa drama hii inaonekana ni backup yake, ni kama silaha yake kuweza kujihami kwamba haumizwi, lakini ukweli ni kwamba anakonda, kwa sababu tulivyomuona aliposhuka ni tofauti na sasa hivi ambavyo anaonekana huko Instagram, na wengi mashabiki wake wanamfahamu kupitia mitandao ya kijamii, lakini katika maisha ya kawaida hawafahamu Zari anaishi vipi na yukoje na kwa nini anakonda, kwa nini ananenepa, kitu gani ambacho kinafanya iwe hivyo. Lakini issue ni kwamba tunajua Zari ni mwanadada tajiri, lakini pia ni mfanyabiashara, lakini ni kwamba kitu ambacho yeye anakihitaji ni kuona kabisa kwamba biashara zake zinaenda, na biashara haziwezi kuenda pasipokuwa na kuwa na attention na watu, kwamba utapata endorsement au matangazo, kwa sababu inabidi uwe na mtu ambaye anaweza kuboost jina lako kuweza kufahamika kila kona na pia kuweza kupata madili. Sasa alipofika tu hapa akaanza kusaini deal. Alisaini deal kutokana na uwepo wa Diamond, kwa sababu Diamond tunajua ana nguvu kubwa sana. Tunaona wasanii wake karibia wote, Rayvanny, tunaona Mbosso, Zuchu, wote wamepata madili makubwa kutokana na Diamond. Lakini pia tunaona hata Baba Levo naye pia anapata madili kwenye makampuni tofauti kwa sababu ya Diamond. Kwa hiyo Zari ameweza kupata umaarufu mkubwa kupitia Diamond. Kwa hiyo hataki kupoteza hizo fursa, kwa sababu anajua hapo ndio pesa inapopatikana, kwa sababu Diamond ameweza kumsaidia hadi Tanasha kuweza kufika hapo alipo. Sasa kitu ambacho kinamuumiza ni kwamba hatawezaje kufanya mambo yake yakaenda pasipo uwepo wa Diamond, kwa sababu anakuambia Diamond ni maji, usipooga basi utayanywa. Kwa hiyo yeye sasa hivi hata kama atasema kwamba hawezi kurudiana na Diamond, lakini atakumbuka tu kwamba bila Diamond dili haziendi.
Lakini pia jina nalo pia linaonekana kufifia. Sasa kosa ambalo analifanya Zari sasa hivi ni kwamba ni kuruhusu Tanasha aishi maisha yake ambayo yeye zamani alikuwa anaishi, lakini pia kuruhusu Diamond kuwa mbali naye, kitu ambacho kinamfanya kutokuwa karibu na wale watu ambao walikuwa wanampa credit kubwa sana kipindi hicho, lakini pia kuweza kusababisha kwamba awe na mafans wengi sana, kwa sababu tunajua uwepo wa Zari pamoja na Diamond, yani inazungumzia kapo yao imeweza kutrend, lakini pia ku make headline kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wana behave kwa watu, lakini pia kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wamewapokea, lakini pia watu walivyokuwa wanawakubali kwamba hawa ni couple ambayo kiukweli ina tamba mjini. Sasa kwa kipindi hiki ni kwamba Zari mambo yameenda kombo, kwa sababu kile anachogusa anakumbuka Diamond alikuwepo hapa na pia alikuwa anasaidia kwa mambo fulani fulani kuhakikisha kwamba dili na vitu vingine vinaenda mbele. Sasa utapataje pesa bila kuwa na matangazo au kuwa na kitu chochote ambacho kinakuingizia mkwanja? Kwa hiyo bila kuwa na Diamond basi mambo hayawezi kuwa vizuri, kwa sababu hata akiwa na Dark Stallion ni kwamba dili na vitu vingine vinakuwa haviendi sawa sawa. Tunaona hata aliweza kulalamika kwamba Diamond hashughuliki mtoto, hatumi pesa, hafanyi hivi. Ni kwamba tu hiyo yote ni kwamba anashindwa tu kuzungumza kwamba ukweli kwamba Diamond ndiye aliyemsaidia kwamba aweze kupata hayo madili na kuweza kujitegemea kama mama. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.